Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo, habari ya kuamka asubuhi njema kwenu nyote ambao mmeendelea kufata Kolomka na Holly Official. Kabisa hapa ni kitu ya mzuri sana, tunawapenda sana wandugu zetu wote ambao mmekuwa mahali pote duniani, tunasema kabisa jambo kwenu na tunasema kabisa jambo kwa kila mmoja ambaye anakuwa mbali na karibu akitufuata kabisa. Hapa tunasema kabisa jambo kwako wewe ambao umekuwa Amerike, Asia, Oceania, India, China, Japan, France, Italie, Rome, Israeli, kule kote kwenye bakongomani wanaendaka kule en exile, kule kote kabisa tuna wasalimu benye biko ta Allemagne. Kuko ndugu yetu moya banamwita Jado iko Allemagne, kabisa tunakusalimu ndugu Jado ama Jean de Dieu kule Allemagne kabisa. Tunasema ndugu zetu wote mahali pote dunia pote mnaponisikia, mahali pote mnaposikia Kiswahili kabisa, Kiswahili cha Kongo, Kiswahili cha ndani, lakini Kiswahili sana. J'aime trop, je suis fier avec Kiswahili yangu, niko kabisa fier na Kiswahili changu kabisa. Kiwaambia ya kwamba kabisa huyu ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari original. Kabisa hapa ni vizuri kabisa. Leo ni bon dimanche kwa kila mmoja ambaye anajiandaa kwenda kanisani, na ni mzuri sana kabisa unapoenda kanisani umwombe Mungu protection, lakini musikawe mkanisa sababu amjue siku wala saa mwana wa Adamu atakaporudi. Yesu atakuja kama mwizi, ndio wanasema, na wazalendo watakuja kama mwizi katika mji wa Bukavu. Acha niwaambie tu kama Bukavu inazungurukwa na wazalendo. Kwa muda huu tuko tunaongea, M23 banaipiga Walungu, banaionyesha kama filme haiko bongo. Huyu ni Komanda Mike Foka Mike pamoja na Mandevu. Huyu ni Maeshe Mandevu huyu kabisa, Komanda Maeshe huko kabisa. Huyu ni mkuu general kabisa ambaye tumempenda sana. Tunakuwa na wazalendo wenye nguvu sana hapa Walungu kabisa, mambo iko bien. Naona kabisa mambo Walungu iko inatembea vizuri sana kabisa, na wazalendo wameisha kumpiga M23 na kumsukuma kabisa mutaani, iko nasogelea ngambo za Chiragabwa, kule ngambo za Chiragabwa ndio kwenye wanaanza kumsukumia. Maanake kwa siku kidogo, kwa wakati kidogo, kwa saa msio zani na msio jua, watoto wa mama bakokota na vile ya Bukavu baza deja na Bukavu, paske wana Chiragabwa eza kaka Bukavu na Oyungu eza Bukavu. Juu Walungu deja inakuwa iko satu vile ya Bukavu, mais haiko mu centre ville ya Bukavu. Juu hii Machiragabwa, Makamisimbi, ma nani ile yote iko na maliaison na Kabare. Kama vile ninavyowaambia wandugu wapendwa, na kuambia kama Bukavu deja inakuwa debandati. Sasa niko nakwambia Bukavu imeanza kuingiliwa kabisa na wazalendo. Wazalendo wamekuwa juu kabisa wakingoja filimbi ya kuingia tu muvile ya Bukavu kwa siku kidogo hapa ambao tuko mbeleni, ambapo sitawaambia saa wala dakika na siku, lakini niwaambie tu kama Bukavu inaenda kuwa libere mu mikono ya wazalendo. Watu wa Bukavu furahini tena, nasema furahini, hata kama vita wafurahi, lakini tunaenda kuanza kucelebre ushindi ambao tutakuwa tumeshinda kabisa hapa mjini Bukavu. Na hapa mtakaposikia Bagira wala Kavumu, mtakaposikia mambo inaanza, jueni kama ile siku niliwaambia imefika. Maana kwa wakati kidogo, kwa siku kidogo hapa Bagira itakuwa mikono ya wazalendo, Bukavu itakuwa mikono ya wazalendo, Panzi itakuwa mikono ya wazalendo. Cela veut dire que wazalendo walisha contourner vile ya Bukavu, na hivi niko nakwambia ba M23 banakuwa kabisa mu boga moya ya ajabu sana, boga ya ajabu sana. Na hapa nikikwambia tu kama inangoya filimbi tu, ili kwamba wazalendo wapate kuanza kuonekana katika vile ya Bukavu. Abiko mu manyumba na abiko mu milima, biko mahali. Musiende batafutia mu manyumba, abiko mu manyumba na abiko mu milima, abiko mahali. Hii ni nchi ya Wakongomani. Hapa njo tutinda yuwa mkongomani na asiye. Hapa njo tutinda yuwa mambo jinsi ilivyo. Acha nikwambie tu kama huku ngambo za Walungu huku banatikitwa. Nakwambia kama mzalendo anatikita M23 mpaka banasikia cha mtemakuni. Banaona kile kenye walikia tafuta mwa hii Kongo. Hatukubaita. Bo benyewe balikuya balijileta. Corneille Nangaa unaenda pata frappe moya mkubwa kabisa. Aigle Rouge inavene kutoka Maniema ilishafika tayari. Na mimi nakwambia kama mambo iko mubaya sana, mambo iko mubaya sana. Vita inageuza sura yake. Bienye Corneille Nangaa alikuwa nazania binamwingia mumagoti. Hivi niko nakwambia Bukavu inakuwa muteremuko. Wazalendo wanaanza kufanya kazi ambao kabisa iliwaleta, kazi ambao iliwaleta na kuwatosha ndani ya pori. Na hivi kabisa nikwambie kama Foka Mike, simba inayonguruma nyikani, na akiwa pamoja na ndugu ha? Ay. Acha niwaambie ndugu zangu, uliza habari za Walungu, M23 icheze tena ngambo za Walungu. Uliza habari za Plaine de la Ruzizi, awachezee tena huko. Hapa wanaanza kuchezea ngambo za nani, za Kaziba, na Kaziba nako bana bapika moya ya danger. Hivi sasa niko nakwambia bazalendo ndio yuko wanatembea mkaziba. Huku ngambo ya Birava watu wanaanza kutafuta fasi ya kukimbilia, wanaanza kimbilia ngambo za Mwenga huko, lakini au watu mufanye angalisho, M23 inaingiaka mu population wakati ambapo banakimbia. Mufanye angalisho population wakati nakimbia, muangalie mzuri ni banani, et aussi mukontrole mabitu yenye batu biko banabeba, puisque banendaka natia mu maarme. Mufanye angalisho kabisa ndugu zangu. Mi nakwambia ndugu yetu General Maeshe pamoja na Mike Foka Mike kabisa huku mimi nakwambia wanaacha raje kabisa ngambo za Walungu huku, na wameisha kusukuma kabisa M23 biko bana basukumia Bukavu. Hivi niko nakwambia Chiragabwe kabisa, hivi niko nakwambia Chiragabwe njo kwenye insécurité yote inakuwa ngambo za Chiragabwe, kule ngambo za Chiroa. Unaona kama saa kidogo, wakati kidogo wanaweza wakafika Chiriri wanaweza wakaangukia Chiriri, banaangukia Garale, banaangukia Bagira, banaangukia Mubukavu vile. Na hapa kabisa itakuwa ni ukombozi mzima kabisa, na ile mili yetu ambayo imekuwa pale Mukansa, tunaizika mzuri kabisa, na mahali pote ambapo walichimba shimo wakazika watoto wetu mbaya, tutawazikulula ili kwamba tuwazike vizuri waonere ya pei sasa. Na hapa tutapigia wazalendo wetu mikono tele, na kila kijana hapa atakamata naye sasa nguvu ya kufanya nini, ya twende tugomboe Goma sasa. Bali gomboa Goma kwa siku kidogo, na sisi tutagomboa kwa masaa kidogo, yaani kwa masaa kidogo sana Goma itakuwa libérée na hapa itakuwa mzuri sana. Na ya Bukavu haiko saa Goma. Goma iko kwense mkatikati ya mai na ingine inchi ya majirani, lakini Bukavu iko na manjia nyingi sana. Bukavu ni muji mkubwa ambayo ina manjia nyingi sana za kupitia ili kwamba ufikie pale Bukavu. Lakini hivi niko nakwambia saa hii sio ya bwana batapitia wapi isipokuwa ku Ruzizi Premier na ku Ruzizi D, njo tu njia moya batapita, hakuna ingine njia. Paske hapa banataka pata coup de frappe, maki banataka pata fixe zile za danger. Mimi nakwambia mwa hii dimanche niko na furaha, ndaenda omba na niko bien juu bajamaa banapata fixe moya za danger na banaanza ona cha mtema kuni. Ile maavance walikuwa nasema oh, biko na avance biko wapi kabisa, aba avance. Ukienda ta kule Minembwe kule Twirwaneho ilishapata cha mtema kuni. Twirwaneho inaanza pata, inaanza isha, banabakia badogo bakusabiliwa biko hata 200 personnes kwa leo mu Minembwe yote. Nikwambie tu kama ngoma nzito kule kabisa. Aya ya ngoma nzito kabisa, anafanya kazi. Ngoma nzito kabisa Biloze Bishambuke hapa kabisa, mambo iko mzuri sana. Nikwambie tu kama mambo iko mzuri sana, wazalendo wanafunga mire yabo mzuri sana na wakifanya kiprofessionnel, donc ni kusema wako wanafanya maambushi zimwa za danger. Hapa Kaziba kulipitikana ambush ingine mwa ya nguvu sana, wazalendo walikuwa kumurongo ile wanaita murongo sukari ile kabisa ile murefu kabisa, balikuwa kumustari mwa ya nguvu sana, biko banapanda mu milima wanataka sema tafute njia. Bwana, mimi nakwambia bale bote kuanzia mustari yote mpaka kisi ilisha kumi bashanguka mwambushi. Wa kwanza pa, wa pili pa, wa tatu pa. Mimi nakwambia banabomoka vichwa huku, tumbu na meno iko wazi, mapua isha nyoroka kule, tumbu zisha vimbia huku. Mimi nakwambia yuko na pika mabale mwanza danger. Ah, mzalendo wewe ndio komando mwetu tuko naye kabisa. Mzalendo njo komando ambaye tuko naye kabisa, mwenye tunajua kabisa kama ha na ba generale benye tuko nao ni ba generale ba bazalendo. Juu M23 inaanza ogopa mzalendo njo dawa maki banashaanza kuogopa bazalendo, njo unaona banaanza fanya mambinu zote manjia zote kutia bengine bafo bazalendo kuma écran kuma kamera, mbele ya kamera baoneshe kama balijiunga, kumbe hapana, tunayua bule yenu. Hakuna mzalendo wa kweli mwanaweza jiunga na nyie, na bale wenye tu muko nasema balijiunga ni nyie tu bale muna tiatia munafanya kuparade pale, oh tunataka babeba tubafundishe, unaona tukubanyang'anya silaha zenu, na unaona kama tunawapatia chakula, tunawapatia chakula tunawapatia chakula, munakula vizuri, munarara vizuri munakula vizuri, munarara vizuri, hatuwanyang'anye silaha zenu. Tunaona kabisa nyinyi mumefanya vitu vizuri kukuya kujiunga na kujiwasilisha pamoja nasi. Toka tunabayua mzuri, tushabashiba, tunayua njama zenu zote. Nyi watu munaandikaka barua, se president anaandika hii barua, kumbe ni nyie tu ndio mko naiandika. Make kitu inaitwa Kuiba maneno ya watu muko wa kwanza. Copyright muko nayo kabisa, munayua, lakini tusha bashiba, tusha bayua. Vita yenye musha pigana ni ya mingi na tushapigana nye ni ya mingi. Tulishayua M23 c'est quoi. Hakuna vitu ya kusema seme oh, tuko tuna nani tuko adui tushamjua. Sasa tulikuwa tunabasikia kuma radio mko mbali kule Mabunagana, tulikuwa nasema peut-être biko wanadanga. Mais hivi déjà tulishabajua. Makokie vide ile makokie vide ile bale ba Corneille Nangaa, ba Bertrand Bisimwa, ile ni makokie tu, munatia pale mafoto zenu. Si tuko tunaona magari mko munapita. Mwake munatufuchika. Tuko tunabaona hapa kuma immigration, tuko tunabaona. Tunaona tunasema hey, ona hey, tunabaona, tuko tunaona, haiko vitu ya kufuchika. Wapi kwenye utezo na Willy Ngoma hapa muivile ya Goma? Wapi kwenye utamutosha? Tuko tunabaona. Tuko tunabaona mumanjia hapa, muko muenda ufie wenu, muko muenda munatembea tembea na mabunduki mbarabara, tuko tunabaona. Tuko tunabaona hapa. Munavalisha batote manguo ya kaki ya masomo, aseme ni wanafunzi, kumbe ni basoda. Tuko tunabaona vile vyote tunavijua, tulishayua na tulishayua njama zenu gisi zote mko munafanya na inafika mwisho. Hii ni wakati sasa ya mkongomani anaenda shimama ajitetee. Ni wakati mkongomani anaenda shimama aoko. Bie tulikuwa tunatafuta tulishaviona, tulikuwa tunatafuta ni kwamba tuwajue kwanza, basi tudanganye, tuwajue, tujue kama tuko napigana na hawa watu fulani. Aussi kwa taarifa yenu tulishabajua, mkitaka sasa mkimbie. Hivi nawaambia ni kweli M23 AFC, mimi nakwambia ukitaka ukimbie sasa, juu hatutaongozwa na Kabila, hatutaongozwa tena na PPRD, puisque tunawajua, tulishabaelewa. Oh, biso nde Baswahili, il faut bosunga biso po tosala gouvernement ya Baswahili. Nani Muswahili? Shi tuko na gouvernement ya Bakongole. Hatuna gouvernement ya Baswahili, tuko na gouvernement ya Bakongole. Hatuna gouvernement ya kusema seme oh, hii ndio gouvernement ya Baswahili inafaa tunaiunga mkono ndio pouvoir isiende. Pouvoir yetu shi tunapenda ikuwe divise na batu yote ba jisikie ndani. Kama Baluba bakishindwa tutie pale Bangala, Bangala bakishindwa tutie pale Bandande, Bandande bakishindwa tutie pale Barega, Barega bakishindwa tutie pale. Ndio venye shi tunataka tena tupite muvua ya vote. Yeah. Hapana vitu ya kutuletea vitu ya kule kwenu aseme oh, il faut ba kabila fulani tu njo ikuwe pale, wala il faut watu fulani njo bakuwe pale wanasema lugha fulani. Bongo yenu ile ni vile vya kwenu. Shie hapa kila mutu atajisentir mu gouvernement yake, na soda wako ni soda wako tu. Hakuna soda wako mwenye anaweza kupiga masasi ya kuue vile. Anaweza kukunyanyasa vinasikilikana, lakini hatakuua, hatakuua. Na hapa Goma bale benye tulikuwa tunasikia sema ba 40 voleurs ilikuwa ni yabo, bale batu yabo tu njo walikuwa hapa. Nilikuwa nabisema hapa kila siku, nabaambia kama ile 40 voleurs ni M23 yenye iko mu Goma. Donc ni kusema ni batu yabo biko pale juu ya kudestabiliser gouvernement, ndio vile vitu biko. Donc kudestabiliser gouvernement njo banafanyaka ile mabitu ya vile. Unaona ta Bukavu balikuwa bashanza ingilia ingilia batu deja, banakuwa na batu yabo. Unaona kule Mabagira ule jamaa balikamata kiko na makuta foka maika alimkamata kiko na mamago vya kukia corrompre population, kia corrompre batu vile njo banatembeaka. Donc bananzaka kwanza banatafuta batu benye batenda na corrompre bengine.
Lakini sisi tunapigania ukweli, nchi ni yetu, hatutakimbilia fasi, hatutaenda fasi, hatuna nchi mbili, hatuna Kongo na Rwanda. Tuko tuna Kongo njo nchi yetu. Alors hatutenda na pigana pigana mbitu yenye tutapiga njo adui.